Joined the world in celebrating World Kiswahili Day. This marks the third celebration since the holiday was declared by UNESCO in 2021. Stakeholders are now calling upon the government to foster the formation of the Kiswahili Council, as Quinta Wafula now reports.
Ni sherehe za kukienzi na kuienzi lugha ya Kiswahili, lugha hii ikiendelea kukumbatiwa na sio tu nchini bali kote duniani.
Kama sio Kiswahili.
Waziri wa Jinsia, Utamaduni, Sanaa na Turathi za Kitaifa Aisha Jumwa akieleza mipango mahususi ambayo serikali inayo ili kuendeleza utumiaji wa lugha hii.
Kuzindua mikakati, mbinu na sera mahususi zinazohitajika kukuza na kuendeleza lugha ya Kiswahili.
Washikadau mbalimbali wamewataka vijana na jamii kwa jumla kukumbatia lugha ya Kiswahili ili kuitumia kuhifadhi utamaduni wa Afrika.
Sisi tunatakiwa kuzaa watoto ambayo wanatumia desturi yetu, desturi ya Kiafrika. Kila kitu nakuwa Afrika. Alafu kama unasikia hivyo basi.
Na imeweza kutambuliwa kama lugha ambayo inaweza kufanikisha maendeleo au mawasiliano ili tuweze kufikia maendeleo endelevu.
Wanahabari wa TV 47 na Radio 47 nao hawakuachwa nyuma.
Wajua, mkiwa na Baraza la Kitaifa la Kiswahili sio tu litasaidia ajira hizi kazi za tafsiri, lakini kuna usawazishaji ambao utakuwepo na utaondoa kwa mfano neno fulani, sisi hapa Radio 47 tunatumia neno hilo kwa Kiswahili hiki ama TV 47 Kiswahili kile.
Usomaji wa habari, utangazaji wa mpira na pia mimi mwenyewe ni mshairi. Kwa hiyo ni lugha ambayo inanisaidia pakubwa katika kuhakikisha kwamba hilo ama hayo yote nimeweza kuyatimiza.
Inatumika kama chombo cha mawasiliano sio tu kwenye wanahabari na vile vile katika hali ya kawaida.
Quinto Wafula, TV 47, Nairobi.